Mauti ya mbwa koko kule Kiambu, tuangazie sekta ya afya hasa pale mgomo wa wauguzi. Ni kwamba muungano wa wauguzi na wakunga nchini KNUNM umetishia kujumuisha wauguzi kutoka hospitali za kitaifa za rufaa kwenye mgomo wao unaoendelea iwapo suluhu kuhusu mgomo huo hautatolewa katika kipindi cha siku 7. Kupitia katibu wake mkuu Seth Panyako, muungano huo umesisitiza kwamba kurejea kwao kazini kutashinikizwa tu na barua kutoka tume ya kuratibu mishahara nchini SRC kuthibitisha kwamba imekubali matakwa yao kwenye mkataba wao wa makubaliano wa mwaka 2017. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Changamoto inayokabili hospitali za umma kwa sasa kutokana na mgomo wa wauguzi unaoendelea kushuhudiwa nchini huenda ukaathiri huduma za matibabu hata zaidi, baada ya muungano wa wauguzi na wakunga KNUNM kutishia kujumuisha wauguzi zaidi kwenye mgomo huo iwapo suluhu haitapatikana katika kipindi cha wiki moja.
The nurses will not go back to work until SRC issues a letter of no objection on what has already been agreed. Within 7 days, if the strike will not have ended, the union will escalate the strike to all national referral health facilities.
Wauguzi hao ambao mgomo wao sasa umeingia siku ya 25 wameshikilia kwamba matakwa ya mkataba wa kurejea kazini wa mwaka 2017 na vilevile ule wa makubaliano wa mwaka huo huo ndiyo swala ambalo ni sharti lizingatiwe ili kutatua mgomo huo.
The only institution that has implemented within government is Moi Teaching and Referral Hospital. Kenyatta has implemented partially, and we are set now to implement it fully in Kenyatta because SRC has given an advice of no objection. The Ministry of Health has also implemented partially, and we are going to negotiate with the Ministry of Health anytime from now.
Ni vuta ni kuvute ambayo inaendelea kuathiri utoaji wa huduma za matibabu katika hospitali kadhaa, na huku mwafaka ukionekana kuchukua muda kupatikana, changamoto ambayo sasa inaendelea kutishia uafikiaji wa malengo ya afya bora na nafuu kwa wote ni pengo lililoachwa la huduma za matibabu.
Our colleagues that had agreement in 2017 have had those agreements honored and arrears have been paid. We don't understand why the people charged with the responsibility of managing health in this country feel like nurses are not important and they should not, agreement entered between the government and the nurses should not be honored.
Wataalamu hata hivyo wanashauri kwamba ni sharti mgomo huo utatuliwe haraka ili kusitiri hatua ambazo zimeweza kupigwa katika sekta ya afya nchini. Gloria Milimu, KTN.
Kabarak.